Ubwela.
Unaendelea.
Ya, ndio ubaya ubwela ule, ndio maana ni ubaya ubwela.
Kwa ile kilichofanyika
Maana tajiri karudi.
hii imerudi.
Ya, tajiri karudi.
Ndio hii imerudi.
Ndio ubaya ubwela.
Hii.
Lete ubaya ubwela ndio ile tumeonyesha Tabora. Hii ndio ubaya ubwela. Na ataendelea kuonyeshwa kila mtu ambaye ataingia kwenye 18 za Simba. Na kila ambaye atakuja kwa staili kama ile ya Tabora ya kuongea sana, basi atakutana na ubaya ubwela. Ya, ndio staili yetu tunaenda nayo hiyo.
Bwana Jabiri, kabla ule mchezo Tabora United walikuwa wameahidiwa kitita cha fedha milioni 50.
Naam. Yeah.
Kwenye ile milioni 50 imeanzia mbali, Mashujaa ikakosekana.
Yeah.
Si kaenda wapi? Ikakosekana. Ikaenda Singida ikakosekana.
Tabora.
Ikakosekana. Ikatoa Tabora.
Yeah.
Mkaingia na hasira nayo. Kile kikosi ndo nakumbuka ndo kicheza dhidi ya Mwarabu.
Yeah.
Mwashushia Tabora. Mnahisi ilikuwa ni hadhi yao kweli?
Kusema la ukweli ilikuwa ni hadhi yao kutokana na maneno yao. Lakini pia mimi kama Jabiri, kwanza nianze kupongeza kabisa benchi la ufundi ya klabu ya Simba. Lakini pia niwapongeze wachezaji ndani ya pitch. Kitu alichokionyesha hususa ni kapteni. Kapteni kafanya kitu kikubwa sana. Unajua tulikuwa tuna makapteni ambao kidogo hawana uhamasishaji kwenye pitch wa kwenda kuhamasisha wachezaji wenzao kwamba tusidili na refari, tudili na mpira wenyewe ulivyo, tudili na filimbi. Lakini kapteni Tshabalala ambaye sasa hivi anaonekana kabisa kwamba kazi yake anaifanya jinsi Simba anavyocheza. Sababu unaona ile Tabora ile, kwa mujibu wa kapteni alivyoelekeza wenzake, jamani sisi hapa sasa hivi tulipo hawa watu wameahidiwa, twenzetu sasa hivi tukafanyaje? Tukacheze mpira. Kwa hiyo walikuwa wanashambuliwa nyuma, walikuwa wanashambuliwa mbele Tabora hao. Yaani kote kote wanashambuliwa kwa maelekezo ya kapteni ya.
Hebu wanashambulia.
Tabora alikuwa anashambuliwa nyuma na anashambuliwa mbele. Jana ni kweli tumeona, lakini ndio staili ambayo kapteni sasa kaamua kuambia wenzake kwamba hii twende nayo ili tusiwape pumzi ya kuweza kupumua na mpira.
Walikuwa na hiyo staili gani ya kushambulia?
Ndio maana wamekutana na ile kushambuliwa mbele na kushambuliwa nyuma. Hii inaenda nayo na hii wataipokea. Wachezaji wa Tabora ni wachezaji wakubwa sana. Na kama mtu haamini kama wachezaji wakubwa, wasubiri mechi na nani na Gongowazi. Waangalie Tabora na Gongowazi ndio wataamini kwamba Tabora ni wachezaji wakubwa. Sema wamekutana sasa na mbinu za mwalimu ambaye ana hadhi ya kuwa katika klabu ya Simba, lakini pia akakutana na wachezaji ambao ni wakubwa, wana hadhi ya kuigombania nembo ya klabu ya Simba. Ndio kilichoenda kumkuta Tabora. Lakini kwenye mpira wa miguu lolote inawezekana. Lakini kwa jana, kusema la ukweli, hakuna kitu ambacho wachezaji wa Simba wametukera sisi washabiki hata kimoja. Sijakiona mimi binafsi kama Jabiri. Sijakiona kabisa. Vyote wamefanya vimetimiza matakwa ya washabiki nje ya pichi na waliokuwa ndani ya pichi pale kwa ajili ya kuangalia wale washabiki wenzetu wengine, benchi la ufundi maana yake makocha na nini. Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi bado nawapongeza wachezaji wa klabu ya Simba, lakini pia nampongeza kapteni kwa kuweka nidhamu ya hali ya juu. Kila mchezaji sasa hivi hamna kulalamika. Simba ilikuwa kidogo tu akiguswa wanalalamika, lakini sasa hivi kwa maelekezo ya kapteni Simba sasa hivi wakiguswa anaambiwa weka pale tupige nini. Wewe angalia mtu kama Ngoma amekuwa kama ana miaka 19, anakabia juu, anakabia nyuma. Angalia mtu kama Shomari Kapombe. Kama vile yani unajua hata kumuita Baba Esther sasa hivi wameacha. Wengi hawamuiti Baba Esther. Sasa hivi watangazaji wanamuita, umeona balaa, wanamuita Dogo Shomi. Watangazaji wengi Kalaba Kampenja anamuita hivyo. Katika hizi mechi ambazo amecheza asilimia nyingi kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini kipindi kile cha kina Saido kipindi cha mwaka jana, watu walikuwa wanamuita Baba Esther huyo, Baba Esther, ili watu wajue ni mzee. Lakini sasa hivi angalia jina anachukua, angalia hata anavonyoa. Alafu akirudi katika upande wa kushoto ni mtu ambaye ametumikia Simba kwa miaka 11 mpaka sasa bila kukaa benchi na bila kuwa na skendo yoyote na bila kuwa na muksheli ambayo inaenda kuwauzi washabiki na wanachama. Katika mtu ambaye namuona atakuwa ni wa kuigwa, na hata mwanangu juzi nimemwambia hebu muige Tshabalala anavyocheza. Akimaliza mechi anatafuta washabiki. Mimi natokea katika tawi la mpira na maendeleo kazi. Mara nyingi huwa naendaga uwanjani. Lazima Tshabalala mechi ikiisha aje afanyaje? Atuhamasishe kwa ajili ya kushangilia. Kwa hiyo mimi nimependa zile movement zake na nidhamu yake na jinsi gani anaweza kuhamasisha wachezaji wenzake kujua kwamba nembo ya klabu ya Simba ina shida na taji la kombe la shirikisho ndani ya Tanzania lije, ambalo kombe hilo lilitabiriwa na marehemu Magufuli. Alisema Simba mwa wa kwanza kuleta kombe la Afrika. Sasa ile kauli naona inakuja. Naona Mwenyezi Mungu amchukua marehemu Magufuli, lakini bado kaacha ujumbe wake tunao, lakini amekuja Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, daktari huyu. Naye vile vile tunaendeleza kumuenzi katika kuweza kusimamia pointi za CAF kutoka mapema kwenye mashindano ya kimataifa. Mpaka sasa tunasimama, lakini yote kwa yote niseme Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Achana na hao ambao wana sera zao, gusa achia, rudi nyumbani. Hizi sio sera za mpira wa miguu.
Sawa. Jabiri, Mzunguko wa kwanza uligubikwa na mambo mengi sana katika timu yenu mpaka ikafika hatua mkadai kwamba mtawavisha sanda marefali ambao watakuwa wanazingua, kama wakizingua mtatembeza sanda, na mkafika hatua kwamba mkadai kwamba GSM aondoke kwa sababu alikuwa amezidisha kuwakandamiza. Sasa hivi umetoka kusema kwamba kile ambacho kimefanyika jana ni ubaya ubwela. Wakianza tena, mpo tayari kuandamana sasa?
Sisi kawaida yetu hatuandamani. Yaani ukisikia neno ubaya ubwela maana yake tajiri karudi, kimetendeka kile cha ubaya ubwela.
Tajiri kacheza.
Kwani Kayoko hajavaa sanda? Kayoko kavaa sanda, si unamuona?
Sijamuona.
Unamuona?
Usinigombanishe na ndugu yangu.
Kavaa sanda Kayoko. Haonekani, nani anamjua Kayoko alipo? Sasa maana yake kavaa sanda huyo.
Au kaenda kozi.
Amevaa sanda. Ya, mimi mwenyewe nimevaa sanda, hata sishai kuvaa Kayoko.
Kumbe ni familia.
Amevaa sanda.
Ni shabiki wa Simba.
Ina maana amepotea, lakini pia angalia hata GSM kupitia rais wao Engineer Hersi tayari kashapunguza vilabu vya kudhamini. Sasa imebakia vilabu viwili tu ambao ndio hivyo ambao vimekaa, na Mungu akipenda mwaka hivi kashuka daraja. Lakini vilabu vyote vimestuka, vimeachana ile nembo ya GSM, vimekuja kumkazia. Tabora amekataa. Umeelewa? Kuna timu nyingine hapa katikati pia hawa nani Singida Black Star nao nadhani dirisha dogo utawaona wamekataa, na Azam wamekataa, na ndio hao ambao wanaenda kuifunga timu pendwa, timu ya nchi, timu iliyogombania uhuru, timu ambayo sio ya mpira, Yanga Afrika, ndio wanaenda kuifunga hizo timu. Kwa hiyo sasa hivi mahesabu yetu sisi tunajua Yanga Afrika akienda kwa Azam anakandwa, si ndio? Maana akaenda kwa Tabora anawekwa. Umeelewa? Sasa na sisi tunamsubiria, maana yake tuje tufanyeje? Tuje tumwadabishe. Kwa hiyo ndio tunachosubiria sisi hicho. Kingine hamna kingine, lakini ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara bado mimi niseme bado haujafikia hatua kwamba nitambe ubingwa nachukua. Bado ubingwa hauna mwenyewe, lakini kwa vile ninavyocheza, kwa vile Simba inavyocheza, nina imani kabisa kwamba ubingwa huu unaenda kurudi kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wana kiu ya kupiga mpira. Blaza, kuna mtu mmoja nilimtabiria, nilimwambia we Chama unaenda Yanga utakuja kudai, nilitoa clip hiyo moja. Angalia sasa hivi Chama anadai. Umeelewa? Anadai naye. Anadai haki zake za msingi ndani ya Yanga. Haki zake za msingi anazidai. Sasa haki za msingi utazijua wewe kama ni mshahara sijui au anadai acheze au anadai, maana ndio nakwambia.
Hizi ni nyepesi nyepesi.
Nenda nazo, na hapa ninapokuambia Max anadai na hayupo. Si alisema ni mtoto wa nani? Wa Gamondi. Sasa mtoto wa Gamondi afu Gamondi hayupo afu mwanae akae. Haizo wamesema wenyewe na viongozi wa Yanga. Oh, Amecheza juzi lakini hana furaha ndani ya Yanga.
Juzi kacheza.
Muda wote anaondoka. Kwa hiyo furaha utaipata wapi ukiwa kama Yanga hii? Na ndio maana hata hili tawi la Karume la Yanga sasa hivi limeamua kupata likizo kwenye makaburi kule kulinda, ili angalau lile ambalo limewakosesha kwenda na robo finali ya klabu bingwa ni makaburi. Kwa hiyo ana hasira nao analinda mpaka leo. Yaani ukipita tu kwa kazi ya Yanga anakuambia huyu kakojoa, huyu kafanya hivi, ukiwafinyia 2000 wanakuacha. Sasa sijui analinda nini yao. Hilo tawi la Yanga la Karume, lakini tawi la Karume Unstoppable ni tawi ambalo limesimama na limeboreshwa zaidi. Ni tawi la mpira, ndio maana alikimbia vijiwe. Katika matawi ambayo anakimbia vijiwe ni tawi la Yanga Karume. Tawi la Karume Unstoppable alikimbia vijiwe. Japokuwa mimi sio tawi langu, lakini nina imani hili tawi ni bora kwa sababu linakidhi mahitaji ya nini? Ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi binafsi lazima nikubaliane na nyinyi waandishi wa habari na lazima nikubaliane na swala la mpira. Bali tu niwaombe kitu kimoja. Waandishi wa habari wa Tanzania wengi wa media nyingi, msikubali kutumika. Hiyo nafunga nayo. Kwa heri mwandishi wa habari.
Simba!